Ratiba ya wiki hii kuna mechi ambayo inaonekana kwamba hata Simba wapo ndani ya ratiba, na wenyewe Simba je, wana mikakati gani kuhakikisha kwamba wanaofuata mchezo kuelekea kule Musoma kwa ajili ya kwenda kumfuata Biashara United? Yote hayo utayasikia ratiba nzima, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mikakati ya Simba kuelekea Musoma. Na mimi Sports Lady Rehema Hamisi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Moja kwa moja tuende tukaanze na ratiba ya wiki hii ambapo Jumanne Februari 16 naiongelea siku hii ya leo, basi saa 8 kamili za mchana kutakuwa kuna mchezo kati ya Gwambina FC pamoja na Ruvu Shooting. Lakini saa 10 kamili za jioni kutakuwa kuna mchezo kati ya KMC pamoja na Mwadui. Kesho Jumatano tarehe 17 mwezi wa pili, Dodoma Jiji pamoja na Coastal Union saa 8 kamili mchana, Mtibwa Sugar pamoja na Ihefu saa 10 kamili jioni, Young Africans pamoja na Kagera Sugar saa 1 kamili za usiku. Lakini Alhamisi Februari 18 saa 8 kamili za mchana, JKT Tanzania atakipiga dhidi ya Polisi Tanzania. Biashara United saa 10 kamili za jioni atakipiga dhidi ya Simba Sport Club, huku Azam FC atakipiga dhidi ya Mbeya City saa 1 kamili za usiku. Na hiyo ndiyo ratiba basi ya wiki hii ya Vodacom Premier League. Na nikwambie tu kwamba ndicho ambacho kinaendelea kuanzia siku hii hapa ya leo, kesho pamoja na kesho kutwa kutakuwa kuna hizo mechi ambazo nimeenda kukutajia. Lakini pia siku hii hapa ya leo ligi ya mabingwa Afrika, basi nikwambie tu Al Ahly atakipiga dhidi ya Al Merrikh saa 4 kamili za usiku. Mechi itarushwa live ZBC2. Lakini ni kukumbushe tu pale ambapo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania ulipoishia. Ipo hivi: nafasi ya kwanza yupo Yanga akiwa amecheza michezo 19 na ana alama 45. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 17 na ana alama 39. Nafasi ya tatu ni Azam FC michezo 19 na alama 33, huku nafasi ya nne ni Biashara United michezo 19 na alama 32. Nafasi ya tano ni Ruvu Shooting michezo 19 na alama 28. Nafasi ya sita ni KMC michezo 19 na alama 25. Nafasi ya saba ni Tanzania Prison michezo 19 alama 25. Nafasi ya nane ni Dodoma Jiji FC michezo 19 alama 25. Nafasi ya tisa ni Polisi Tanzania michezo 18 alama 23. Nafasi ya 10 ni Kagera Sugar michezo 19 alama 23. Nafasi ya 11 ni Coastal Union michezo 19 alama 23. Nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar michezo 18 alama 22. Nafasi ya 13 ni Namungo FC michezo 16 na alama 21. Nafasi ya 14 ni JKT Tanzania michezo 19 na alama 20. Nafasi ya 15 ni Gwambina FC michezo 18 na alama 20. Nafasi ya 16 ni EFFC ni EF Sports Club michezo 19 alama 16. Nafasi ya 17 ni Mbeya City michezo 19 alama 15. Nafasi ya 18 mkiani ni Mwadui FC michezo 19 na alama zake 15. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ambapo utaenda kubadilika kuanzia leo na mpaka siku hiyo ya Ijumaa tutapata kujua mbivu na ya Alhamisi. Kwa wiki hii hapa tutakuwa tumekwisha kujua mbivu na mbichi. Sasa nikwambie tu kwamba Simba Sports Club anao mchezo siku ya Alhamisi ikiwa basi ni Februari 18 anaenda kukipiga dhidi ya Biashara United. Biashara yupo katika renki nzuri sana, yupo katika nafasi ya 4 na bado anaendelea kufanya vizuri. Hivyo basi Simba wana kibarua kizito sana mbele ya hao watu wa kule Musoma Mara, naizungumzia Biashara United. Biashara itaenda kwa vipi? Basi ni kwamba kikosi cha mabingwa wa nchi siku hii hapa ya leo jioni kitaondoka kwa ndege jijini Dar es Salaam kwenda jijini Mwanza, na siku ya kesho Jumatano basi pia kitakuwa kina safari ya kuelekea mkoani Mara ambapo kitacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Biashara United siku ya Alhamisi Februari 18, 2021 kwenye uwanja wa Karume. Hiyo ndiyo ratiba kamili ya Simba Sport Club ambao basi wanataka kuhakikisha wanazikusanya alama tatu, lakini pia Biashara na wenyewe wamekuja kivingine. Hivyo basi huo utakuwa ni mchezo mgumu ambao Hauna mzoefu. Wacha tusubiri, na ni kwamba tu kwamba kile kikosi cha kwanza cha Simba, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, kuna baadhi ya wachezaji kama Rally Bwalya na wengine basi walikwama kule Kongo na watarejea siku ya Alhamisi, hivyo hawataweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza hiyo siku. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na Dream Online TV.